Shalom, shalom, shalom. Kwa siku ya leo nawaomba watazamaji mnanitazama, mi Prophet James Ndayishimiye, nawaomba mnisikilize kwa umakini sana. Jana nimetoa audio ya kusema ya kwamba Biblia ni mkusanyiko wa vitabu vilivyoandikwa na manabii waliotutangulia. Nikasema ya kwamba manabii waliotutangulia waliandika vitabu kwa ajili ya wajinga na wakosa akili na wapumbavu. Sasa naona watu wengi wamelalamika kwa sababu hawaelewi. Sasa nikaona ni vema kwa siku ya leo niwatafutie maandiko ili wao hao waliobisha wakasome wenyewe. Mimi nina Biblia hii hapa ipo, lakini sitosoma, nitawapatia maandiko kwa sababu naona wajinga wale wale, wapumbavu wale wale, wale hawana akili, hadi leo ndo wanabisha, hadi leo ndo wanalalamika. Kwa sababu mtu mwenye akili, mtu anayeelewa, mtu aliyepokea wokovu, yule ameokolewa, lazima hatobisha, kwa sababu anajua. Hata ukisoma kitabu cha Tito wameandika hivi: na sisi zamani tulikuwa wajinga, tulikuwa wapumbavu. Kwa sababu kama hujaelewa ukweli wa Mungu, kama hujafahamu ukweli wa Mungu, maana yake wewe ni mjinga, wewe huna akili, wewe ni mpumbavu. Sasa Biblia imeandikwa kwa ajili ya wajinga ili wajue ukweli, wajue ukweli wa Mungu. Sasa ngoja na kuomba uchukue kalamu yako au uchukue Biblia. Tutaanza na msemo wa pumbavu au mpumbavu. Je, mpumbavu vimeandikwa wapi? Naomba uchukue kitabu chako na kalamu, utasoma kitabu cha Zaburi sura ya 14 mstari wa kwanza, halafu utasoma Methali sura ya 10 mstari wa 8 hadi 23. Hiyo hiyo Methali utasoma sura ya 12 mstari wa 15 hadi mstari wa 16. Hiyo hiyo Methali utasoma sura ya 14 mstari wa 3 hadi wa 15 hadi mstari wa 15. Utasoma hiyo hiyo Methali sura ya 15 mstari wa 5. Sasa itaongelewa kuhusu wapumbavu, wapumbavu, wapumbavu. Mnisikize vizuri kwa umakini. Sasa wewe unaonisikiliza, ukiisoma utaangalia wewe uko sehemu gani, unafanya mambo gani, kwa sababu wanaofanya mambo mabaya, wanaofuata mambo ya dunia ni wapumbavu, wanafanya kwa ujinga. Mnisikize kwa umakini sana. Halafu wajinga wanapatikana wapi? Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 20 hadi wa 33 utaona panaongelewa nini? Wajinga, wajinga ni wakina nani? Sasa na wewe ujichunguze, wewe je, ni mjinga au wewe ni mpumbavu au wewe huna akili? Imebaki kwenu. Halafu tuende tushuke chini kuongelea kuhusu waliokosa akili. Watu waliokosa akili wako aina gani? Naomba usome kitabu cha Zaburi sura ya 14 mstari wa kwanza, no, mstari wa pili. Nitanisomea Zaburi sura ya 14 mstari wa pili. Halafu utasoma kitabu cha Tito sura ya 3 mstari wa 3 hadi wa 4. Utasoma Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 5. Utasoma Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 11. Sasa hapa kama vile nilivyoongelea kwenye audio ya kwanza, nikasema ya kwamba kuna wapumbavu, wajinga na waliokosa akili. Sasa Biblia imeandikwa juu ya wakosa akili, ya wajinga na wapumbavu, ili waelewe au wajifunze au wajue ukweli wa Mungu. Yoyote haamini ya kwamba Mungu yupo aliyo hai, au Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyo hai yupo, au ni Mwokozi, huo ni mjinga, huyo hana akili, ni mpumbavu. Mimi sijaandika Biblia, Biblia nimeikuta. Kuna waliotutangulia hadi leo Biblia hawajaelewa. Mnisikize vizuri kwa makini. Sasa mimi siwezi kuja kuwafundisha mambo ya kuwatafutia mapato, ya kupokea magari, ya kubarikiwa, ya kuheshimiwa, wakati neno la Mungu halimlifahamu hadi leo.
Ni wajinga, wapumbavu, hawana akili. Lazima mimi niliyejua ukweli niwaeleweshe, niwaongoze, niwaonyeshe, niwafundishe, ili na ninyi mkishajua mtafundisha wengine. Ndio maana ya kuokolewa. Ukishaokolewa, ukitoka kwa zile dhambi au ukiachana na dhambi ulikuwa unafanya, unaokolewa. Ukishaokolewa unajua ukweli wa Mungu. Huo ukweli wa Mungu ukishaujua, lazima ufundishe watu wengine na kuwafundisha kulingana. Wana mioyo migumu, mnisikie vizuri, wana mioyo migumu sana, mioyo iliyofungwa, akili zao zimefungwa, macho yao yamefungwa na masikio, wanakuwa wabishi sana. Kwa nini? Wamefungwa na Wafarisayo, wamefungwa na Wayahudi. Na kufungwa ni wamefungwaje? Kwa sababu wamefungwa kiroho, unaona, wamefungwa na nguvu za giza, kwa sababu wachawi jinsi wanavyofanya, wanafunga watu wasijue ukweli. Unaona, uchawi ndio wanatuma. Ukisikia mtu anakuambia wewe umefungwa, maana yake wewe umelogwa, umefungwa akili, umefumbwa macho usione, ili usijue ule ukweli. Ndio maana nawaambia msome Biblia. Wajinga wasome Biblia, wale hawana akili wasome Biblia, wapumbavu wasome Biblia, kwa sababu imeandikwa juu ya wajinga na wapumbavu na wakosa akili. Waliojua ukweli, sisi tuliojua ukweli, tulioinuliwa, tuliookolewa, tunatumia Biblia kuwaelewesha wajinga, kuwafundisha wapumbavu, kuwafundisha wakosa akili. Haya ndio nilikuwa nayo kwa siku ya leo. Kwa mtu yote amenisikiliza na kuyafanyia kazi, na Mungu aliye juu mbinguni ambariki.